Lakini mbali na hayo, nipende kujua zaidi nini hasa ambacho kilikufanya utamani shirika la Benediktini na si shirika jingine?
Okay, sawa. Kama nilivyokuambia pale mwanzo kwamba kulikuwa kuna binti ambaye alishakuwa candidate wa hapa. Sasa yule aliponiona kwenye vocation club akaniuliza, unataka kuwa mtawa? Nikasema ndiyo. Niliposema ndiyo, akasema shirika gani? Nikasema mimi mashirika siyajui. Akasema mwenzako na mimi ni mkandidati wa shirika la wamisionari wa Benediktini wa Tutzing. Nikasema sasa inakuwaje? Anasema ni kuandika tu barua. Akanifundisha kuandika barua, naye tukaandika barua pamoja ya kuja utawani.
Kawaida eh?
Kwa hiyo sasa alikuwa na fomu za hapa. Akasema hata fomu mimi mwenzako ninazo, lakini inabidi uandike kwanza barua, halafu wakijibu watakuletea fomu kama hizi. Kwa hiyo tukaandika ile barua kweli. Akasema halafu kwenye barua inabidi uweke namba za simu. Nikasema sasa mbona mimi simu sina? Akasema hivi, weka simu hata ya ndugu yako. Sasa mimi by wakati huo nilikuwa na ndugu yangu alikuwa anaitwa, yupo mpaka sasa, Padre Crispin Mligo. Alikuwa rector wa Mafinga Seminary. Kwa hiyo nikaandika mawasiliano ya yule kwenye ile barua. Kwa hiyo ile barua kwa post. Majibu yakarudi kwangu Iringa Girls, lakini vocation promoter wa hapa akampigia simu kwa yule Padre Crispin Mligo. Akamuuliza namfahamu huyu kweli? Baba akasema namfahamu. Anasema ameomba kujiunga kwetu, anasema ni sawa, mimi namfahamu. Basi wakanijibu huku kwamba sawa, tutakuita uje kutembelea wakati ukiwa likizo. Lakini sasa kwa sababu nilichelewa kuomba, niliomba tayari niko form 4 mwanzoni, ndio nimeomba huku. Kwa hiyo hatukuwa na likizo form 4, hatukurudi. Ila tulikuwa na likizo fupi. Vocation director wa hapa akasema hivi, kama Baba Crispin ni ndugu yako, ningeomba uende, kwa sababu Iringa na Mafinga ni jirani, nenda kwake, halafu akuongoze zaidi, kuna mambo nimeongea naye kwa njia ya simu atakuelekeza. Kweli nikaenda Iringa, I mean Mafinga Seminary kwa Father Crispin Mligo akiwa rector wa pale.
Mafinga.
Nimekaa pale naye wiki moja, ambayo sasa ndo nikapata muda hata wa kujieleza zaidi kwake, akanipa miongozo mizuri, kwa hiyo akanisaidia na mpaka leo yupo, na yeye pia ana furaha sana kwamba kwa kweli alikuwa na mchango katika kunisaidia kuingia shirikani.
Na mimi pia nafurahi kuona kwamba uko katika shirika hili la Benediktini wa Tutzing, na leo tunakutana nawe kwenye kipindi, inakuwa furaha zaidi na wengine wanasikia historia nzuri kama hiyo.
Yeah. Ndio. Ndio.